Karibuni wote kwa Kweli Kweli Ministry, na hii sehemu yetu inaitwa Kupata Majibu. Sisi hapa kwa Kweli Kweli Ministry tumeulizwa karibu wiki 6 kwa watu wengi, ni siku gani inayopaswa kuabudu? Na kusema ukweli, jibu la hii ni kila siku. Sisi Wakristo tunaabudu Mungu wetu kila siku. Hii ni shida ya watu wengi, wanaabudu siku. Hawezi kuabudu Mungu, wanaabudu siku. So wanafikiri wakienda kanisa siku ile wako sawa masiku zingine. Lakini kweli kweli nataka kusema kwa kila mtu ni kila siku sisi tunaabudu Mungu wetu. Lakini nataka kuongea kuhusu mambo ya Seventh Day kidogo, kwa sababu mimi ninajua wakati watu wanauliza hii swali, wanauliza mambo ya Jumamosi ama Jumapili. Na sisi tunataka kuona neno la Mungu inasema nini. Na mimi ninajua watu wengi wanaangalia hii video hawezi kubali, lakini sitaki nyinyi kukubali na mimi, nataka nyinyi kujua neno la Mungu inasema nini. Unajua, zaidi ya desturi letu, zaidi ya kanisa letu, zaidi ya pasta yetu, zaidi ya wengine wanasema nini, sisi tunataka kuwa watu ambao wanafuata neno la Mwenyezi Mungu. Kwa sababu siku moja sisi zote tutasimama mbele ya yeye kutoa majibu kwa maisha yetu. Na sisi tunataka kusema, Mungu, nimejaribu sana kutii neno lako na kila kitu inasema. Sitaki kusimama mbele ya Mungu siku moja na kusema, nimetii pasta yangu, nimetii kanisa langu, nimetii desturi langu. Hii italeta shida kubwa kwako. Sisi tunataka kuwa watu wa neno la Mungu. So sasa nataka kusema kwanza, Seventh Day Adventist. Hii dini ya Seventh Day si ya zamani. Ilianzishwa kwa 1863. Unaona, ni miaka 157 iliyopita. So kusema ukweli, hii dini ni si ya zamani, imeanzishwa tu miaka 157 iliyopita. So sasa tuko na shida kidogo na Seventh Day, na nitasoma kidogo tu kwa sababu kusema ukweli, hii inaweza kuendelea kwa masaa. Hata mimi ninaweza kuendelea kwa masaa kueleza mambo ya Seventh Day na kwa nini sisi tunaabudu siku ya kwanza. Lakini nataka kufupisha sana kwenu, na unaweza kuangalia, unaweza kucomment ukitaka, unaweza kukasirika, ni uhuru wako, lakini ni lazima tunarudi kuona Biblia inasema nini. Lakini kwa Seventh Day ni mwanamke mmoja anaitwa Ellen White. Ellen White. Na yeye ni moja wa waanzilishi ya Seventh Day. Na yeye aliandika vitabu sita. Na kwa Seventh Day, labda wewe ni Seventh Day hapa Kenya na hujui hii yoyote, hujui hii mambo yote, lakini saa hii ninaeleza wewe. Unaweza kuangalia hata internet ukitaka. Lakini Ellen White aliandika vitabu 6. Na kwa Seventh Day wanasema ni unabii wake, na wanaweka sawa sawa na neno la Mungu na Biblia. Sasa natumaini sana nyinyi unaangalia hii video unaona shida wakati mtu anaandika kitabu nimewekwa sawa sawa na neno la Mungu. Hii ni kitu cha kwanza, ni shida kubwa sana. Lakini hata ukiangalia Biblia, na hii ni shida yangu pia wakati ninasikia watu wanakosana ama wanaabudu siku kuliko Mungu na vitu vingine. Hata Mtume Paulo aliogopa sana, mahubiri yake ilikuwa bure kwa watu wa Galatia, kwa sababu walianza kuabudu vitu vingine kuliko Mungu. Na sasa fikiria Mtume Paulo mwenyewe Alienda huko, alifundisha hawa. Na sasa baadaye walikuwa na wengine wameingia na wameanza kudanganya hawa. Lakini sikiliza kitabu cha Wagalatia mlango wa 4, na nataka kusoma mstari wa 9, 10 na 11. Sikiliza Paulo. Na naongea na wa kanisa ya Wagalatia. Bali sasa mkiisha kumjua Mungu, au zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge, yeye upungufu, ambayo mnataka kuyatumikia tena? Mnashika siku na miezi na nyakati na miaka, na wachelea, isiwa labda nimejitabisha bure kwa ajili yenu. Sasa unaona shida. Amesema sasa nimekuja, nimeleta injili ya Yesu Kristo kwenu. Nimehubiri, nimefundisha nyinyi, nyinyi umejua Mungu. Na unaona anasema kujulikana na Mungu. Na baada ya alitoka, watu wengine wanakuja ndani, wamedanganya hawa. Sasa anasema wameanza kuabudu nini? Siku, mwezi, nyakati. Hii ni shida kubwa kwa sisi wa Kristo. Alafu sisi tuko na mifano mingi, na kusema ukweli ni muhimu sana kwa sisi kanisa la Yesu Kristo tunafuata mifano ya kanisa la kwanza ya Biblia, kwa sababu ni hawa wameanzisha kanisa. Walikuwa pamoja na Yesu Kristo, na yeye ameonyesha hawa njia ya kufanya yote. So kweli kweli, zaidi ya yote sisi tunataka kufuata mifano ya kanisa la kwanza. Na kwa miaka 2000 tumefanya kanisa. Tangu Yesu Kristo alikufa, alifufuka, kanisa ilianza. So sasa tunataka kujua hawa ya kwanza walifanya nini? Waliabudu siku gani pamoja? Kumbuka, kuabudu Mungu ni kila siku, si siku moja ya wiki. Lakini kwa Wakristo wote wanakuja pamoja, wanashiriki pamoja na wanaabudu Mungu wao, ni siku gani kwa Biblia? Na sasa tunaona hapa kwa kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 20 mstari wa 7 inasema, hata siku ya kwanza ya juma. Na sasa nitauliza nyinyi, siku ya kwanza ya juma ni siku gani? Na sisi tunajua ni Jumapili. Sawa? Sasa anasema hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kumwega mkate, Paulo akawahutubu akiazimu kusafiri siku ya pili yake, naye akafuliza maneno yake hata usiku wa manane. So sasa walikuwa pamoja siku ya kwanza, Jumapili. Wamefanya nini? Inasema kumega mkate. Na hii ni kitu ambacho tunafanya wakati tuko kanisani. Sasa ni mistari mingi sana, lakini ninataka kusoma chache sana. Waraka wa kwanza wa Korintho mlango wa 16 mstari wa 2. Inasema, siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapo kuja. So sasa Paulo anaongea kuhusu sadaka hapa, na sisi tunatoa sadaka wapi? Ni kanisa, ni kanisani. So sasa anajua Wakristo wa kanisa la kwanza watakutana, anasema siku ya kwanza ya juma. So sasa unaona hata hii ni Jumapili. Paulo anasema wakati unakuwa pamoja kanisani, utafanya sadaka, Hii ni Jumapili. Pia tuko na kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana mlango wa 20, na hii ni muhimu sana kwetu kwa sababu tunataka kufuata Biblia. Sasa Yohana mlango wa 20 mstari wa 19. Ikawa jioni, na sasa hii ni baada ya Yesu alikufa msalabani. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akamwambia, amani iwe kwenu. So sasa hii ni mara ya kwanza wanafunzi wa Yesu waliona yeye baada ya alikufa. Hii ni siku ambaye alifufuka na ilikuwa siku ya kwanza. Tunaweza kuendelea kuona siku ya kwanza kwa Biblia mara mingi watu walikuwa pamoja na waliabudu Mungu. So nitauliza nyinyi, mitume, tumesoma mistari tatu sahi, lakini mitume walikuwa dhambini? Nitauliza nyinyi, kwa sababu tunaona hawa wanakutana siku ya kwanza ya juma, ni Jumapili. Tunaweza kusema hawa wamekosa, hawa wako dhambini. Hii ni ujinga kusema ukweli kufikiria namna hiyo. Na pia sisi Wakristo tunakutana siku ya kwanza kusherekea ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na tunaona kwa kitabu cha Marko mlango wa 16, kitabu cha Marko mlango wa 16 mstari wa 9. Sasa sikiliza hii mstari. Hii ni sababu tunakutana. Naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma. Sasa sisi Wakristo tunakutana Jumapili kusherekea ufufuo wa Yesu Kristo, kukumbuka siku ile. Kila Jumapili sisi tunakuwa pamoja kanisani ni kukumbuka ufufuo wa Yesu Kristo. So sasa nataka kusema ni lazima sisi Wakristo tunafuata mifano ya Biblia ya kanisa la kwanza. Unajua, wakati desturi la kibinadamu wanakuja ndani kwa kanisa, inaanza kuleta shida mingi sana. So nitaomba sana nyinyi, angalia Biblia, sikiliza neno la Mungu. Ni lazima tunaenda kwa Biblia wakati tuko na maswali. Ni lazima tunafuata mifano ya Biblia na Agano Jipya. So sasa najua hii ni fupi sana kwa mambo ya kuabudu siku gani, lakini ni muhimu sana na nyinyi unauliza sana. Bila shaka unaweza kukasirika kwa sababu labda tangu wewe ulizaliwa umeenda kanisa Jumamosi, lakini naomba sana angalia neno la Mungu na mfano yake. Asanteni sana. Ikiwa kuna maswali yoyote, tafadhali uliza, sisi tuko hapa kutoa majibu. Mungu akubariki.